Ukweli kabisa, hiyo ni ishara ya kwamba tunaingia moja kwa moja sebuleni. Kumbuka tunazamia swala hilo la uamuzi wa mahakama kuhusiana na BBI, na katika studio niko na Silas O Akiro. Nilikuwa nimekuambia huyu ni mwanasheria, amebobea katika masuala ya sheria, atatusaidia kujua mengi kuhusiana na uamuzi ule ama kufafanua. Na vile vile ni katika studio niko naye Hilary Sadika, nikakwambia huyu ni kiongozi wa vijana, vile vile ni mgombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Roysambu. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Zoom tutakuwa tunaungana naye Dick Osala, atakuwa akitusaidia pia kufanya vile. Lakini kabla ya hayo ama kabla ya kuzamia swala nzima la uamuzi wa BBI na vile ambavyo kunaendelea, tafadhali tazama Wakenya pale nje wanasema nini kuhusiana na swala nzima.
Mi naitwa Peter Mizeni, kazi yangu ni ya kushona viatu, yani repair.
Maoni yako kuhusu BBI in general kama mwananchi wa kawaida ni gani?
Mi sioni ikiwa ya kawaida, ni sababu makosa ya BBI na hao watu wanaongoza BBI, kazi yao ni ya kusukuma mtu kwa nguvu aingie kwa BBI. Hiyo ingine, mtu akisema si wa BBI aonekane anarudi pande ingine anafutwa kazi, ni kumaanisha sio nzuri.
Koti ilisimamisha BBI wakasema sio constitutional na sio sawa kisheria. Unaona kama ilifanya vizuri ama inafaa hiyo BBI ndio referendum, watu wakukubali wakubali, wakukataa wakatae?
Koti ilifanya poa, BBI inafaa irudi kwa mwananchi wa kawaida amue vile anataka.
Mi naitwa Anastasia Giku. Mi ni mkaaji wa KM Center na nina biashara nyingi, ama landlady, ninauza manguo pia na pia ninaangalia maslahi ya wanafunzi wa KU. Maoni yangu kuhusu BBI, kwanza tukiongea upande wa wamama, ninaona kama imelete inclusivity. Kwa hivyo mimi kwangu ninaona BBI iko sawa.
Koti ilisimamisha BBI, lakini kesi hiyo imepelekwa Court of Appeal. Unaona kama hiyo kesi inafaa ishie huko ama inafaa iletwe kwa Wakenya wachukue wafanye referendum, wale wa kuipenda wachague na wale hawaipendi wachague?
Mi kulingana na vile niliona, niliweza kufuatilia vizuri wakati majaji walifanya hiyo uamuzi. Hata kama mimi sio mwanasheria, niliona ni kama wale majaji ilikuwa a bit political, ni kama walikuwa wakiegemea upande mmoja. Lakini kama venye mi najua, ningependa ikuje referendum, kila mtu ajiamulie venye sisi huwa tunaamua wakati wa kura. Kama tunataka kumchagua president venye sisi huchagua, venye sisi huchagua politicians wote kwa kura yako moja, kila mtu aamue either referendum ipite ama ianguke kwa uamuzi wa kila mtu.
Yeah, asa mareta nkoro kugesachuguresa manya aka Priscilla Mukera maina mo kipendo ni Sanita Bismarck Momanyi Joseph Valentine Maragwashari Maramu Manyi Kemunto, lakini kila mtu kwetu wananitanga Kemanyi Mogosoro, na ukiona Wakisii tunapenda mandisi, chua kwetu watu wamepanana. Na sikunywangi pombe, naambianga watu banana.
Sasa wewe kama Mkenya ama youth, maoni yako kuhusu BBI ni gani?
First of all, it is good to have change. Any kind of change, as long as it has something positive, ni poa for the country, personal change, a step forward ni poa. But now, if the court specifically has deemed BBI unlawful, we as the citizens, first of all, need to sit back and rethink ourselves, what is this that these leaders brought unto us? Yenye, si kila mtu amesoma. I can't say nimesoma BBI mzima, but in as much as the court, the High Court in itself, it may deem unlawful, it may or may not have positive changes for us, but we need to rethink. If our court, our people's court has deemed it unlawful, then we need to just sit back, relax, go back to the drawing board and tuone hii kitu itatusaidiaje ama what does it have that is so unlawful that it had to be stopped.
BBI juu hiyo kusimamishwa, unaona inafaa ishie hapo kotini ama iletwe tu kama referendum kwa Wakenya, mtu ajichagulie mwenye anataka aseme anataka, mwenye hataki Vote no?
I think the only option we have is the government in itself, or the BBI proprietors, those guys, they need to educate people on what BBI is. You see, the same way they told us Corona, this, wash your hands everywhere. They need to bring up programs through the mass media, radio stations, and also in our own vicinities. They tell us, they tell old guys, old ladies, old mamas, youths and teens, they inform us BBI is this and this and that. This is the difference between the 2010 constitution and this BBI referendum that they want us to do. As long as all of us are educated and know what BBI contains, juu wakitutumia tu document watuambie tusome, kuna watu wajui kusoma, kuna watu wajui politics, na get. So they need to use the mass media in terms of, as the government, this is the BBI that we want you to see. These are the pros, these are the cons, and then they let us to choose.
My name is Marco Diambo. I'm a spoken word artist, and I do a lot of arts apart from spoken word. My stage name is DM Poetry, and I stay at KM, and I'm a student at Kenyatta University. Thank you.
What is your general opinion as a youth on BBI?
My general opinion as a youth on BBI. I think BBI iko na both pros and cons, and I think kama youth, in as much as tunasema nini kutakuwa na hiyo tax relief, my question goes to, as in, after hiyo tax relief imefanyika, where is the government going to get money yenye wanasema watakuwa able kuongeza hizo constituencies now that kuna tax relief? Where are we going to get the money, or is it that prices za vitu zita hike? Unaona, these are the questions we have to ask ourselves, kama kila kitu itabaki constant ama kama nini, kama vitu zita hike in the expense ya wasee nini kufanya kupewa relief ya tax. Another thing, I don't know, bado hatuja tax zenye wasee wanalipa bado hatuioni, wasee wana feel hawaioni pale inaenda. And I really think if we can find a way ya kufunga hizi loopholes, inaweza kuwa much easier, unaona? And bado sijaelewa personally, bado sijaelewa how Building Bridges Initiative is going to build bridges kwa the entire part of Kenyans. I think we really have to go back into seeing vitu zenye zinafanyika at the moment. I don't kama inafaa kuishia huko kotini, but I think tunafaa kupewa more civic education about this thing BBI, so that when we come with a decision, we come with a decision tukijua ni nini haswa tuna expect from that. Isikuwe ni kitu yenye iko rushed, because even if the court says nini BBI is illegal from the way it was constructed, I think the president is also a citizen of Kenya, and I think anyone can be allowed to initiate any amendment process za the government of Kenya. So I think if they say so, I think there are a lot of discrepancies zenye zinafanyika kwa constitution saizi. There are a lot of gaps zenye ziko kwa constitution zenye hatujaelewa. And then personally what I think ni amendment ya constitution inafaa kukuwa na need, because times changes, na vile time ina change kuna vitu zenye zina come up, unaona? So that is why I really believe that tunafaa kukuwa na amendments za constitution, so very very ikiwa occasionally, yeah.
Kwa majina.
Maoni ya Wakenya pale bila shaka. Kumbuka ni swala nzima ambalo pia sisi hapa hivi katika studio tutakuwa tukilizamia kwa undani.
Tujue inamaanishaje mahakama imesimamisha rege, watu ambao walikuwa wanasakata rege imepata kusimama au kusitishwa. Hatujui kutaendeleaje kutoka hapo, na ndio maana niko na mawakili. Unajua hata Sadika iwapo utakuwa mbunge basi hata utakuwa ukifika pale kuchanganua mambo ya sheria. Haya basi, moja kwa moja kupitia Zoom niko naye Dick Osala. Dick Osala amekuwa wakili katika Muthomi na Karanja, shirika la mawakili Muthomi na Karanja. Pia ni mtu ambaye amefanya stashahada ya juu ama postgraduate diploma katika shule ya wanasheria nchini KSL. Ni mtu ambaye amezamia masuala ya uandishi, masuala ya uandishi, kwani amefanya kazi mingi sana pale hivyo. Vile vile naona ya kwamba ni mtu amefanya ile inajulikana kama kufuatilia ama utafiti chini ya mkufunzi wake Profesa Waris Atia na mambo kama yale. Pia amefanya kazi katika Nairobi Security Exchange na mambo kama yale. Katika studio nako niko na Silas O Akiro. Silas O Akiro unampata pale mitandaoni kama Sila, Sila ama Silas ikiwa na H pale hivyo Akiro na mambo kama yule. Ni mtu ambaye amesomea shahada ya wanasheria katika chuo kikuu cha Nairobi. Vile vile akaenda katika shule ya wanasheria Kenya School of Law akafanya shahada ya juu, stashahada ya juu na mambo kama yale. Ni mwandishi pia na mfanya biashara. Ameandika makala katika magazeti kama vile The Standard, vile vile anaandika vitabu na mambo kama yale. Amefanya kazi katika shirika la mawakili la AS Omule and Company. Sijui kama nimetaja vyenye inafaa.
Ndio.
AS Omule.
Bila shaka.
Ukweli kabisa. Haya basi, vile vile niko na kiongozi wa vijana amepatikana mpaka pale katika Yali. Yali ni ya Marekani na Afrika.
Ni Afrika hiyo.
Young African.
Leaders Initiative.
Ukweli kabisa. Pia ni mwalimu katika shule ya upili na pia ni mgombea kiti cha ubunge eneo bunge la Roysambu, kiongozi wa vijana Hilary Sadika ambaye atatusaidia ama atafanya tusaidike katika kuchambua swala nzima la uamuzi wa koti kuhusiana na BBI. Vile vile katika mitandao unampata @amb_Sadika. Nilikuwa nimesahau kusema mahali ambapo unampata Dick Osala. Dick Osala unampata @OsalaOsala kila mahali kwa mpigo tena zaidi. Tuzamie swala nzima, pengine nianze kwako wakili. Inamaanishaje kwa mahakama kusimamisha shughuli ya BBI, mahakama kuu? BBI inaishia pale ama kunaendeleaje?
Bila shaka Bwana Ojwang, lazima tuelewe ya kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo linaongozwa na sheria na sheria ina mipangilio. Yaani kesi inapoanza katika sehemu moja ya mahakama, kuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupeleka rufaa yako. Kama jinsi tunavyoona kwenye vyombo vya habari ya kwamba mwanasheria mkuu yule mshauri wa serikali ya taifa la Kenya wameweza kupeleka ombi la rufaa katika mahakama ya rufaa, yani Court of Appeal. Kwa hivyo uamuzi wa koti moja haswa koti ya chini sio pigo kwa kesi, yaweza kuendelezwa ukifuatia vidato vya mahakama hadi kwenye mahakama ya juu kabisa, yani Supreme Court.
Pale mtaani kuna watu wanasema kwamba rege imesimama. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunaweza rudi, tunaweza endelea. Tukipitia mahakama ya rufaa inaweza amua rege iendelee BBI ama ikatae.
Naam, kulingana na mimi jinsi navyoiona ni kwamba ni maoni mawili yanayoendelea pale mtaani, lakini ile ambayo inajikita inayojiinua zaidi ni ile maoni ya kwamba rege imesimama, ilhali kunao wale ambao wanasema ya kwamba rege haijasimamishwa bali imepewa pause, eh? Imeweza kupewa pumzi kidogo ipumue kwa sababu ya hivi viwango vya mahakama. Kwa hivyo wakati Wakenya watakavyoweza kusherehekea iwapo ni sherehe ni ile wakati ambapo baada ya mahakama ya rufaa
Mhm. Mhm.
hakutakuwa na uamuzi mwingine wa kuelekea katika mahakama ya juu, yani Supreme Court.
Ya juu. Mm.
Lakini iwapo itafika kwenye mahakama ya Supreme Court, mahakama ya juu, hapo ndipo tutaweza kujua iwapo rege imesimamishwa au bado.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hivyo kilele kitakuwa ni pale katika mahakama ya upeo.
Ndio.
Kiongozi Sadika, kuna mtu nimeona pale hivyo katika yale maoni ya Wakenya katika kitu ambacho kinajulikana kama Vox Pop akisema kwamba pia rais ni Mkenya, na walikuwa wamesema kwamba Mkenya ndiye anafaa kupeleka mchakato kama ule pale bungeni kupitia wabunge ama wawakilishi wodi.
Naam.
Jambo lile linamaanishaje? Je, rais alikuwa na haki ama wewe tu kama Mkenya?
Kusema kweli, katika mtazamo wangu, rais kwa kweli ni Mkenya, lakini ile ofisi yake kama rais na kiongozi wa taifa hili, mi naona kwamba hafai kuanza mchakato ule.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ingekuwa bora kama mchakato huo ungetoka kwa watu wenyewe.
Mm.
Maanake ukiangalia vizuri mchakato huo, kwa nini unakuja wakati ambapo taifa liko katika hali hii, hali ngumu ya maisha iliyo sasa?
Mhm. Mm. Mm.
Angekuwa kwamba anatupatia mchakato wa kutupatia sisi kazi ama mchakato ambao ungeleta msaada kwa vijana katika hali yoyote ile, ingekuwa jambo la maana.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini rais wetu kama alichukua hatua hiyo, mimi naona kwamba alitaka tu amani.
Mhm.
Maanake unajua aliona kwamba pengine serikali yake ilikuwa inatishiwa.
Mhm. Mm.
Na kusema kweli alifaidika, maanake alipata amani. Rais hapo awali alikuwa halali.
Mm.
Maanake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusema kweli alikuwa anampatia kiwewe.
Mm.
Lakini pale ambapo baada ya handshake, baada ya kusalimiana, ndiposa rais basi akatulia.
Mhm.
Na mimi kwa msimamo wangu naona kwamba rais alifanikiwa katika hali hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi kama Wakenya hatufurahishwi.
Mhm.
Na hiyo rege unasema imesimama, kusema kweli rege imesimama.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mimi naona kwamba unajua wahenga walisema kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Mhm. Mhm.
Kusema kweli kama BBI ingekuwa ni jambo zuri, yenyewe ingejiuza bana.
Ingejitembeza.
Yenyewe ingejiuza, lakini kujitembeza yenyewe, mimi ni mzuri, mimi niko hivi, niko hivi, hiyo haitoshi.
Mm. Mm. Haya, swala lenyewe linakaa swala nzito tena zaidi. Diko Sala, kwa mtazamo wako nini inafanya BBI isikue sawa ama isikue timamu kisheria ama kikatiba? Kwa sababu wanasema ya kwamba wale majaji watano ya kwamba mchakato huu si sawa au si timamu kikatiba. Nini inafanya isiwe timamu kikatiba au kisheria? Bwana Dika Sala. Haya basi, pengine wakili pia unaweza kusaidia kudadavua jambo lile. Nini inafanya katiba hii ama mchakato huu wa maridhiano mwaka 2020 BBI usiwe sawa, usiwe timamu kikatiba au kisheria?
Naam, asante sana Bwana Ojwang. Napenda sana yale ambayo umeweza kugusia, kwa sababu unaposoma vizuri hukumu au uamuzi wa mahakama ya juu, yani the High Court, haikukuwa ni kwamba yani document nzima, yani ile BBI nzima sio yote, haikuwa mbaya.
Mhm. Sio yote. Mhm. Mm.
Shida ni hawakufuata mpangilio wa sheria, ndiposa wakaambiwa ya kwamba kwa sababu hamjafuata mpangilio wa sheria, kwa hivyo hii haiwezi ikapita.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo tukiingia katika kilindini au kuingia ndani ya yale ambayo yameweza kuwekwa pale katika BBI, kumbuka ya kwamba tumeweza kuelezewa ya kwamba kuna versions tofauti za BBI.
Mhm. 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 Mm.
Kuna wenye wanasema ya kwamba wale ambao walipiga kura katika majimbo, bunge za jimbo, kuna sijui ni majimbo 10 peke yake ambayo yaliweza kutumia BBI inayofaa, ilhali jimbo zingine hazikutumia BBI inayofaa.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na pia kumekuwa na mzozoro baina ya wale wanaotuuzia BBI ya kwamba kuna kuna version tofauti ambayo
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
haistahili.
Mhm.
Wengine pia wanasema ya kwamba kuna mabadiliko yaliyofanywa baada ya kupigwa kura. Kwa hivyo kile ambacho kiko nje hatuwezi kujua ni gani ni gani.
Mhm.
Ukiuliza Mkenya wa kweli atakuelezea kwamba yeye hata hajui nini iko ndani ya BBI.
Mhm. Ya BBI. Ukweli kabisa.
Kwa hivyo kura ni kama ama maoni ni kana kwamba yanajikita kwa vigogo.
Mm.
Vigogo wetu hawa watatu, yani Rais Uhuru Muigai Kenyatta, naibu wa upinzani, yani kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, naye naibu Rais William Ruto.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo wanaopinga ni kulingana na kiongozi wetu yuko wapi.
Mm. Aha. Ukweli kabisa. Sikubali na sikatai, lakini ningetaka Osala akiwa pale hivyo katika Zoom atuambie kwa mtazamo wake pia nini kinafanya hawa majaji watano waone kwamba mswada huu wa BBI si sawa au si timamu kisheria na kikatiba. Osala, Osala, kabla basi tupate wazo lake.
Wanipata sasa?
Nakupata sasa.
Wanipata?
Nakupata sasa, shukran kabisa. Tunazamia hilo swala nzima la kwa nini
Asante sana.
tunazamia hilo swala nzima la kwa nini mchakato huu si sawa au si timamu kikatiba kulingana na usemi wa majaji. Wazo lako?
Ambao wanatazama leo.
Mm-hmm.
Ujambo. Ya pili, ningependa kutoa maoni kuhusu ule uamuzi wa mahakama ya juu.
Karibu sana. Mm. Mm-hmm.
Na niseme kuwa kati ya zile vitu ambazo wale majaji wa mahakama ya kuu huko walizingatia ni kuwa ile mchakato ya BBI haikufuatia sheria, na mimi naye nakubaliana nao kwa njia tatu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ya kwanza, walisema kuwa rais hawezi kuwa yule ambao anaanzisha huyo mchakato.
Mm-hmm.
Kwa nini niseme nakubaliana nao? Nikipatiana taswira na mchezo wa kandanda, katika mchezo wa kandanda kuna wahusika 11 wa timu moja.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Hawa wahusika kuna wale ambao wamekubaliwa kuguza mpira kwa mkono na kuna wale ambao hawajaruhusiwa kuguza mpira huo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ukiwa namba 9 na uguze mpira kwa mkono, basi ule referee pale atasema hiyo ni hatia na mpira utasimamishwa.
Mm. Mm.
Vile vile rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ni kama ile ako kama tu wale wachezaji wa kandanda.
Mm.
Kwa njia hii yeye anastahili kukuwa yule wa mwisho katika orodha ya kutia saini ya mwisho, lakini si yeye anafaa kuanzisha.
Mm.
Yeye atakuja ule wakati wa mwisho wa kutia sahihi, si yule mtu wa kuanzisha.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa alianzisha tayari hajafuatilia sheria ambayo inamtaka kuwe mtu wa mwisho.
Mm.
Yeye amekuwa mtu wa kwanza badala ya kuwa mtu wa mwisho.
Mm.
Hiyo ni hatia.
Mm. Mm.
Na kitu ya muhimu kuhusu BBI ni kuwa hawakusema BBI ni mbaya.
Mhm.
Kile walikuwa wanasema ni kuwa uanzishi wa BBI haikufuatilia sheria. Kwa hivyo ni lazima wafuatilie sheria.
Mhm.
Haya, ya pili, wale ambao wanaona kuwa uamuzi wa mahakama ya kuu haijafanya jinsi ambavyo walitarajia, wana haki ya kwenda koti ya rufaa.
Mm.
Na ingekuwa ni mimi ndio nawashughulikia, mimi ningepita Court of Appeal niende Supreme Court direct kwa sababu hakuna wakati. Ikiwa wanataka hii wapate hii kitu kufanyika kwa haraka, lazima pia wangejipanga. Ni kama hao wenyewe hawajui kuwa wanaruhusiwa kupita Court of Appeal na waruki hadi Supreme Court. Wanaruhusiwa kipengee 17 ya Supreme Court Act inawaruhusu kwenda kule kotini na kujadiliana hayo maneno kule badala ya kwenda kwa Court of Appeal, ndio waende Supreme Court.
Haya basi, ukweli kabisa. Kabla sijauliza swali lifuatalo kwako wa Bwana Sadika, ningependa pia watu wakiwa pale nyumbani wafahamu ya kwamba wanaweza kuchangia katika mswada huu. Tunauliza uamuzi wa BBI, uamuzi wa mahakama kuhusu BBI unauonaje na unauelewaje? Pale katika Facebook ama Sura Kitabu unatupata at KUTV Kenya, upande wa Twitter unatupata at KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata at Ojwang Mariam. Unaweza kututumia arafa ama SMS na vile vile pale WhatsApp 0739110544, na tutapata kusoma mawazo yako, mahisia zako na mambo kama yale papa hapa hewani. Nilikuwa nauliza Bwana Sadika, majaji wale wanaongeza kusema ya kwamba mchakato huu wa BBI umetumia fedha pesa kiwango fulani, lakini hakuna ushahidi wa pesa ambazo zimetumika na mambo kama yale. Lakini ukiangalia Auditor General anasema pesa zimetumika. Jambo lile unalionaje na ni sawa kisheria?
Asante Bwana Ojwang. Kwa kweli kwanza hilo jambo huwa laniudhi sana mimi kama Mkenya, mimi kama kijana. Hilo jambo kwamba hawa watu walikuwa wanazurura Kenya hii katika kila kaunti, ndivyo wanavyosema kwamba walitembea katika kila kaunti ili kutafuta maoni ya Wakenya. Kusema kweli, kama walifanya hivyo, basi pesa zilitumika nyingi sana. Walitumia pesa zetu za Wakenya ambao tunapiga tunachapa kazi kwa bidii, na pesa hizo zinatumika kwa njia ambayo tumeambiwa kwamba ilikuwa si ya halali. Jambo hilo linahuzunisha sana. Na kusema kweli, mimi ningependa kwamba watu hawa waajibike. Watu hawa wanafaa kuwajibika vilivyo. Pesa hizo inafaa wawe kwa kizungu wanasema kwamba accountability, waweze kuwajibika, waelezee kinagaubaga jinsi ambavyo fedha hizi zilitumika. Maana kama ingekuwa kwamba ni watu wengine walifanya hivyo, saa hizi ingekuwa ni mchakato ambao ni kila mahali unasemekana. Ile masuala ya KEMSA, ile siasa ambayo ilikuwa katika biashara ya KEMSA ilikuwa mbaya na Kenya mzima ilikuwa inalalamika. Hakuna tofauti ya KEMSA na hii.
Lakini kidogo Bwana Sadika,
Naam.
sioni kama kuna uhusiano wa KEMSA na BBI, kwa sababu ukiangalia kama mambo hayo ya KEMSA, pesa zilikuwa zimeratibiwa ama kubajetiwa.
Naam.
Kwa hivyo tukizungumzia tu BBI na vile pesa zilitumika vile ambavyo zilitumika, itakuwa tamu zaidi. Lakini kabla tufanye hivyo, ningetaka kujua Osala akiwa pale via Zoom, anaonaje kuhusiana na swala nzima la pesa ambazo ziliweza kutumika. Osala. Okay, kabla tuende kwa Osala, unajua wanasema fimbo ya mbali kidogo haiui nyoka. Kwa hivyo tuanze tu hapa hivi karibu nyumbani.
Naam, naam.
Bwana Akiro, pesa zimetumika na inasemekana hakuna ushahidi.
Ndio.
Swala lile unalionaje? Ni nini ilikuwa inafaa kufanyika ndio mambo kama yale yafanyike?
Kimsingi Mariam, ni kuwa haiwezekani kusemwa ya kwamba hakuna pesa zilizotumika, ingali tumetazama kwenye runinga wakienda pale Bomas kuzindua rasmi BBI. Tumeona mikutano ya kisiasa kote kote nchini. Kwa hivyo mikutano hii yote na pamoja na ule mkutano wa Bomas, na nafikiri zilikuwa mikutano tatu pale Bomas. Haziwezi kuwa kwamba hazikutumia pesa. Pesa zilitumika.
Lakini ukisikiza jaji wa mahakama kuu alivyoongea, alisema ya kwamba kwa kizungu they declined.
Mhm.
They declined to rule on that.
Mm.
Na wakapeana sababu kwenye uamuzi wao.
Mm.
Yaani hawakutoa uamuzi kulingana na ombi la pesa zilizotumika.
Mm.
Wakasema ya kwamba Wakenya wanaweza uliza the Auditor General aweze kufanya udadisi.
Mm. Mm. Kwa hivyo udadisi bado Auditor General hajafanya.
Hatujapata habari kamilifu iwapo udadisi huo ulifanyika.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kwa maoni yangu ni ya kwamba tupewe idadi ya hesabu zilizotumika kwa hiki kikundi ambacho mahakama ilikipata ya kwamba si halali, ili kwamba tukaweze kuitisha wajibu kwa serikali wawajibikie hizi pesa, kwa sababu hizi ni pesa za watoa ushuru.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Ndio.
Haya, kuna kamati teule ambalo liliundwa ili kushughulikia BBI ambayo kama steering committee. Majaji hawa watano wa mahakama kuu wanasema kwamba mchakato wa kuwachagua na wao wenyewe ulikuwa si sawa, si timamu kikatiba. Bwana Sadika, wazo lako kuhusiana na swala lile?
Na mchakato huo kwa kweli haukuchukuliwa maanani, manake kusema kweli kama ingekuwa ni jambo la maana, watu wengi kabla wachaguliwe katika kikundi chochote cha serikali huwa wanapitia katika bunge, na wengi katika bunge pale ndipo wapitie pale waweze kuhojiwa, waweze kuulizwa maswali kadhaa.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Iwapo watafaulu mtihani huo, basi wangepata kazi hiyo.
Mhm.
Lakini BBI hii ilikuwa ni kama ile kuteuliwa, watu wale walichaguliwa na hawakupitia katika ule maswali yoyote ama hawakufanya interview yoyote ile, wakachaguliwa wakaanza kazi moja kwa moja.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hilo jambo ukiangalia vizuri pale hakukuwa na uhusiano mwema, manake vijana walikuwa hawahusiki pale katika kikundi hicho. Hiyo steering committee wanaoitaja ilikuwa imejaa kama kiongozi.
Mm.
Ukiangalia hiyo list ya viongozi wao na wale wanaofanya kazi na wao wote, hakuna sura ya Kenya pale.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni watu ambao wanazungumza sauti moja na wale viongozi wawili ambao walisalimiana. Na hilo jambo latia wasiwasi sisi kama vijana, maanake tulishindwa.
Mhm.
Kwa nini kama tunasema sisi tunahusika katika BBI, mbona sura yetu pale hatuioni?
Mhm.
Hivyo basi naona ilikuwa ina makosa mingi sana.
Mhm. Wakili Akiro, na kabla hujaweka mawazo yako kuhusiana na swala lenyewe, pengine unaweza ongeza lile swala la public participation, watu walihusishwa.
Naam. Ndio.
Kama watu katiba, mwakili anasema ama majaji hawa tena wanasema ya kwamba watu hawakuhusishwa kisawa. Mawazo yako sasa?
Naam, kwanza nikianza na swali ambalo umeuliza mgombea kiti cha ubunge ambaye ni jirani yangu hapa.
Mm. Pale pale Nigeria ya Kenya.
Naam.
Roysambu ukipenda.
Ndio.
Ehe.
Mie naishi pale na ninaishi Kasarani, naye ako Roysambu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vyema sana kupatana naye hapa.
Barabara tu ndio inawatenganisha.
Ndio.
Ehe.
Maoni yangu kulingana na haya mambo ambayo yalitukia kulingana na swala la public participation, tunajua vyema ya kwamba BBI ilizinduliwa ama tulielezewa ya kwamba kuna nia ya kubadilisha katiba, na tukaweza kuelezewa mambo kwa kinagaubaga, kisha tukaambiwa ya kwamba tukaweze kusajili nini sahihi zetu.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Wakati huo tulikuwa tunasikiza kuhusu BBI kupitia kwenye mikutano ya siasa.
Mm. Mhm.
Vitabu chapishi vya vinavyohusisha ama
Mm.
vitabu vya BBI hatukuwa tumepewa.
Mm. Mhm.
Hatukuwa tumepewa wakati huo.
Zile nakala mlikuwa mmepata.
Ya zile nakala hatukuwa tumepatiwa wakati huo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini tukaambiwa tufanye nini? Tusajili sahihi zetu
Mhm.
kwa sababu walikuwa wanataka kutumia mbinu ya popular initiative, yani kupitia umati, kupitisha mabadilishi ya katiba kwa njia ya popular initiative.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ilibidi wapate sahihi kama milioni 1 hivi.
Milioni 1. Mm.
Kwa hivyo ninakubaliana na wanasheria ya kwamba Katika mchakato huo, public participation haikufanyika kwa njia inayofaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Njia inayofaa ni gani? Walipaswa kupewa nakala hizi Wakenya waweze kuzipitia, wazisome, zipitishwe kwenye vyombo vya habari, tuweze kupata yani mjadala unaofaa kupitia kwa hao mawakili waweze kutuelezea ni nini kilichoko ndani, Wakenya waulize maswali, waweze kuelezewa hii inamaanisha nini, hii inamaanisha nini, kisha wawe na maoni yao wenyewe.
Mm. Mhm. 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 Ukweli kabisa.
Lakini kwa sasa ukiuliza Mkenya anajua tu BBI iko na BBI iliangushwa na koti.
Mm. Iko. Mhm.
Ukimuuliza nini kilichoko ndani, anajua tu prime minister anataka kuongeza prime minister na deputy prime minister, lakini undani ama kilindini cha BBI kwa hakika Wakenya bado hawajui.
Mhm. Mhm. Bado hawajui.
Ndio,
Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata kujua ama kufahamu nini kiko pale ndani ya maridhiano, kwa sababu sio kila mtu anasoma.
kwa njia inayofaa.
Kwa hivyo waingie pale mashinani, waambie watu kuna hivi na hivi na hivi. Swala la kuongeza yale maeneo bunge, Bwana Sadika, wanasema ya kwamba halikuwa sawa kisheria kwa sababu IEBC ama tume ya uchaguzi na mipaka ndo wanafaa kuidhinisha ama kujua vile ambavyo maeneo bunge yataongezwa. MAONI yako kuhusiana na swala lenyewe? Naona muda umetupa kisogo, kwa hivyo tutabidi tukatakate kidogo tu.
Kweli kweli. Kulingana na maoni yangu, swala hilo la kuongeza viti ningependa kufananisha na kuongeza mzigo.
Mhm. Mhm.
Maanake wajua sisi tunazungumza kupitia ile tunazungumza kwa ajili ya wale watu ambao wametuchagua katika bunge.
Mhm. Mhm.
Na kuna haja gani tuwekee mzigo wale wananchi kisa na maana tunataka viti viongezewe?
Mhm.
Kwa msimamo wangu naona kwamba huo msimamo huo mchakato usikubaliwe.
Mhm.
Maanake wale watakaoumia ni wale watakao kule chini, wale wana biashara, mama mboga, watu wa pikipiki ndio watakaoumia katika, maanake wale wabunge wakichaguliwa watalipwa, watakuwa na magari yao makubwa makubwa, watakuwa na biashara zao zile kubwa kubwa kule nje, lakini huyu mwananchi wa kawaida atakuwa wapi?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Basi hili swala hilo mimi naona kwamba lisikubaliwe kabisa katu.
Akiro?
Naam, mimi nina maoni tofauti.
Mhm.
Kwa sababu Kenya ni taifa endelevu na kila kuchako tunazidi kuongezeka.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa idadi ya milioni 20, saa hizi tuko idadi ya milioni karibu 50.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yani kuweza kupata yani uwakilishi bora, sioni ubaya wa kuongeza maeneo bunge, kwa sababu hiyo pia inasaidia katika ugatuzi kuweza kuleta maendeleo wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mashinani, ambayo ni ile spirit ya constitution yetu.
Mashinani. Mhm.
Ndio.
Wale majaji pia walikuwa wanasema ya kwamba hakuna kitu ambacho kimetimika kisheria. Ni nini hawa ambao walikuwa wanaleta BBI walikuwa wanafaa kufanya ili sasa hii BBI ikubalike na mahakama? Pia najua kwamba petition hii ama hii kesi haijaanza jana. Watu wanadhani kesi imeanza jana ujuzi kwa sababu ya uamuzi kutolewa tarehe 13. Ni kesi imekuwa kutangia mwaka 2019 kama sikosei, wakili.
Ndio.
Ni nini wangefanya wale viongozi, ni nini wangefanya ili hii BBI ikubalike kisheria? Tuanze na wewe kisha tuende kwa Bwana Sadika.
Mahakama Kuu ilitoa uamuzi ulio bora, ikaweza kupendekeza njia zinazofaa.
Mm. Mhm.
Kwanza, iwapo rais angelitaka kuanzisha hii njia kirasmi ya kubadilisha katiba, angetumia bunge.
Mhm. Mhm. Bunge.
Mahakama ilisema kwamba atumie bunge, apendekeze hilo wazo kwenye bunge, kisha bunge wajadili, watupatie bill ambayo Wakenya watatumia kuweza kuanza huu mchakato kirasmi.
Mhm. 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 Mhm.
Ya pili, pia mahakama ilisema kupitia hii popular initiative
Mhm.
imewekwa Hususan kwa ajili ya raia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pengine rais angetumia raia, yeye ajitoe kwenye picha.
Mhm. Aha. Haya, kiongozi Sadika, nikuulize tu, bunge kulikuwa na huu mchakato pale bungeni, na baada ya watu kuongea, watu kuhojiwa, watu kutoa maoni na mapendekezo yao, kwa kuwa na ile kura ya kusema upite usipite katika mabunge ya kaunti pia, mchakato huu ulifika. Hii inamaanishaje? Ama inakuwa wanasema kwamba kama vile Akiro anasema ingepitia bunge, inamaanisha kwamba ilipitia bunge vile ambavyo ilikuwa inafaa, ama inamaanishaje? Nini kama hilo litashindikana, ni nini wewe unaona ilikuwa inafaa kufanyika ili mchakato huu wa BBI ukubalike kikatiba na kisheria?
Jambo la kwanza, mchakato huo, kumbuka, wakati kabla hatujafika bunge ulikuwa katika mabunge ya kaunti.
Mhm. Mhm.
Na pale katika bunge la kaunti ama bunge za kaunti walipokuwa wakifanya ile kura yao, ukumbuka vizuri kwamba kura yao hiyo ilikuwa na dukuduku.
Mhm.
Maanake hata kabla hawajapiga kura walikuwa tayari washapewa ahadi kadhaa, na hapo ndipo kitumbua kilianza kuingia mchanga.
Mhm. Mhm.
Maanake itakuwaje basi jambo hilo liweze kushurutishwa namna hiyo?
Mhm. Mhm.
Kama jambo ni nzuri, kwa nini basi wangepewa mambo ambayo walipewa? Hiyo ni debate kwa siku nyingine.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati ilipita katika bunge mabunge ya kaunti, ikafaulu kufika katika bunge la taifa na bunge la seneti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilipofika pale, hiyo walikuwa wanataka kuziba ufa kwamba ionekane kwamba imepitia katika watu ama watu walihusika.
Kwa sababu wale wabunge wanawakilisha watu pale mashinani.
Watu naam, lakini jambo halikuwa hivyo Bwana Ojwang.
Mhm. Mhm.
Maanake hiyo mambo ilikuwa imefanyika kwa haraka sana. Kama ingekuwa ni kitu nzuri, mbona imekuja mbio? Unajua mambo mengine pia unajua ujiulize.
Mhm. Mhm.
Imekuja mbio sana, watu hawakuhusika, tukaambiwa kwamba tutawapatia magari mkubali haraka haraka.
Mhm.
Wakasema sawa, tupatie basi loni pia elfu mia ngapi, 200, wakakubali chap chap.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikaingia katika bunge la taifa.
Mhm.
Ghafla ghafla bunge la seneta wakakubali, wengine wakakataa, wale ambao wameshikilia msimamo wa wananchi.
Mhm.
Wale wabunge 83 waliokataa, hao watu ndio tunawaheshimu sisi kama wananchi wa Kenya. Maanake wale wanajua ukweli.
Yeah. Mi naonelea mpaka wale wengine wanafaa kuheshimiwa kwa sababu wote wanawakilisha Wakenya pale bungeni.
Kuongezea ile wakili kwa kweli, lakini kuna mambo ambayo unatia dukuduku, kuna kwa nini, unajua kwa nini ziko nyingi, sababu tunataka kuelezewa kinagaubaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakili ametuambia kuhusu kwamba anafurahia ama anaona hakuna shida yale constituency ama mabunge yaweze kuongezwa.
Mhm.
Kama amesema kweli, ni kweli kwamba tumekuwa na idadi ya watu imekuwa ikiongezeka, ni kweli.
Mhm.
Hata leo pia kuna watu ambao wamefika katika umri wa miaka 18.
Mhm.
Hivyo basi vijana wanazidi kuongezeka na watu pia wanazaliwa kila kukicha. Mimi ningependa kusema hivi.
Mhm.
Kama kweli watu wanataka kuwa na watu kuwasimamia katika bunge na namba imeongezeka.
Mhm. Mhm.
Namba ambayo imeongezeka ni ya vijana.
Mhm.
Vijana ndio kila siku wanahitimu katika kufika miaka 18, ID zinachukuliwa kila kukicha.
Mhm. Mhm.
Basi tuweze kuwa na bunge la vijana.
Mhm.
Kuwe na bunge la vijana kama wanataka kusimamiwa watu, tuwe na watu ambao tunasemekana kwamba viongozi watakaokuja hivi sasa watakuwa vijana peke yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wasiseme kwamba tunataka kuongeza mabunge ama viti vya ubunge alafu tuwapatie wale wazee. Maana yake kuna wazee wengi sasa wanajua kwamba muda wao umekwisha.
Mhm.
Magavana hatima zao mbili zimekwisha, hawawezi rudi.
Mhm.
Watakuwa wabunge bwana.
Ukweli kabisa. Bwana Osala, swala nzima la kuongeza ama kupunguza maeneo bunge kulingana na kaunti ambayo mtu ako, unalionaje? Mahakama inasema kuwa halikuwa sawa kisheria, lakini Kenya tunazidi kuongezeka. Tulikuwa takriban milioni 20 wakati fulani hapo miaka 2000 ikianza. Kwa sasa tuko takriban milioni 50. Swala nzima unalionaje wewe?
Hapo walipita sheria.
Mhm.
Sheria inahitaji kuwa ni kazi, ni jukumu ya IEBC kuongeza ama kurudisha chini namba za bunge.
Mhm.
Kwa hivyo kile walifanya ya kujihusisha na kuongeza namba za bunge haikuwa inaambatana na sheria tunayo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kazi ya IEBC.
Mhm.
Ya pili, BBI Ama referendum, tukienda referendum tunapaswa kuenda na swali moja ama na kila swali linafaa kujibiwa naam ama la.
Mhm. Mhm.
Na ile ukiona ile document ambayo wale watu walikuwa wameleta pale, unaona kuwa ilikuwa na maswali mengi.
Mhm.
Kwa hivyo jinsi ambavyo nilikuwa nimesema katika studio hii awali, ungetaka kitu kimoja, lakini ili upate hicho kitu nataka lazima ukubali kingine ambacho hautaki.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa inagonganisha watu.
Ukweli kabisa.
Ya pili, kabla nipotee mtandaoni, ulikuwa umeniuliza kuhusu pesa ya umma ambayo ilitumika katika juhudi hizi.
Ukweli kabisa. Mhm. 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 Mhm.
Ningependa kukujibu kuwa hata mimi sikupendelea ule uamuzi ambayo ilikuwa inasema ingawa tunapata kuwa hawa watu walikuwa wamefanya vitu ambazo hazipatani na sheria zetu, hawa watu wamefanya vitu ambazo tunasema kwa lugha ya Kimombo unconstitutional, basi hatuwezi sema kuwa warudishe zile pesa.
Mhm. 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 Mhm.
Ina maana gani kusema kuwa hawa watu hawakufuata sheria kisha unawaambia hatuwezi sema mrudishe pesa hizo ama mtuambie mlitumia pesa hizo kwa njia gani?
Mhm.
Hapo mimi kwa maoni yangu niliona hapo kuna shida, kwa sababu ni kama umepata mwizi amekuibia, unaona ameiba pesa yako fulani na hutaki kumwambie akurejeshe.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kwa hivyo hiyo si haki. Ili kufanya haki,
Shwari kabisa. Shwari kabisa Bwana Wasala. Sasa wewe kama mwanasheria ama wakili, pendekezo lako ni lipi ili mchakato huu uwe sawa kisheria? Ni nini unaona kilikuwa kinafaa kufanyika ili BBI ikikuja ama mchakato wote mzima wa BBI ukija uwe uko sawa au timamu kisheria na kikatiba?
ile maoni yangu ya kwanza ni kuwa tunapaswa kufuata zile sheria ambazo ziko katika katiba.
Mhm. Mhm.
Katiba ina mwelekezo kwa jinsi ambavyo ukitaka kubadilisha kipengee ya katiba unapaswa kufuata.
Mhm. Mhm.
Bila kufuata hivyo vipengee vya katiba utakuwa umefanya kinyume cha sheria.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kitu cha kwanza muhimu zaidi ambayo nimekuwa nikisisitiza katika studio hii, watu wanafaa waelimishwe, watu wanafaa waambiwe ni nini kinaendelea.
Mhm. Mhm.
Ni dhahiri sana kuwa katika hii BBI ambayo tumekuwa nayo, watu hawakujumuishwa, watu hawakujulishwa nini kinaendelea.
Mhm. Mhm.
Hao walingojea waambiwe na kiongozi wao kuwa hiki ni kitu kizuri ama hiki ni kitu kibaya, mpitishe.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Inapaswa unafanya elimu ile public civic education, unafanya civic education, unaeleza watu ni hii na hii tunahitaji.
Mm. Mhm. Mhm. Ukweli.
Kitu kingine kabla uende kwa mwenzangu, ningependa pia niseme zile maneno ambazo zilikuwa katika ile document inaitwa BBI nyingi, most of them, mengi, kwa hiyo haya maneno yote hahitaji referendum.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vitu ambazo inahitaji tu mbunge aende pale bungeni na alete mswada ili ipitishwe.
Mhm. Mhm.
Hahitaji referendum, ile kura ya maoni, hahitaji hiyo. Kwa sababu kwa mfano nikipatiana mfano na ule sheria kuhusu loans ya wanafunzi.
Mm. Mhm.
Loans ya wanafunzi hahitaji referendum.
Mhm.
Ukitaka kupatia wanafunzi muda fulani ya kulipa hizo loan zao, unapaswa tu kwenda pale kwa bunge na utoe mswada na useme tunataka kubadilisha hivi hivi na hivi.
Mhm. Mhm. Haya, ukweli.
Lakini ya muhimu zaidi, lazima watu wasomeshwe.
Mm. Ukweli sadakta kabisa, Bwana Osala, wakili ambaye amebobea katika mambo hayo ya wanasheria. Pale hivyo katika mtandao wa kijamii nilikuwa nimekuarifu kwamba unaweza kuchangia na kufuatilia. Upande wa Facebook kwanza niko ange pale, naona kuna mtu anakwenda kwa jina Prince Nelson anasema, ama kwa kweli chema cha jiuza, kibaya cha jitokeza. Hongera sana Mheshimiwa Asadika na mambo kama yale. Naona yule ni mbabe wa kwenyu ama mtu ambaye anakufahamu zaidi.
Huyu ni yule ambaye Ni support halisi.
Ehe, sasa kwa sababu ya muda umetupa kisogo sana, ningetaka tuendelee kwa sababu naona moto umeanza kupanda, wakupandwa na mori wanapandwa kabisa, kushuka wanashuka kabisa.
Wow, hapana.
Pengine wazo lako la mwisho kuhusiana na swala nzima la uamuzi wa mahakama kuhusiana na BBI.
Asante Ojwang. Jambo langu ningependa kusema kwamba swala hili zima la BBI kwa yenyewe si baya, lakini vipengele ambavyo tungependa tu viweze kuangaliwa. Manake yule kiongozi wangu Mheshimiwa Daktari William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, yeye mwenyewe alisema kwamba kipengele hichi hakina ubaya, ila kuna mambo kadhaa ambayo tungependa tu tuweze kuyazingatia, jinsi ambavyo wakili ametuambia katika pale mtandaoni kwamba kwa mfano hiyo maneno ya kusema kwamba mambo na HELB, hizo fedha za wanafunzi, mambo hayo ukupatia kwamba wanafunzi wao waweze pesa hizo waweze kulipa pindi wamalizapo masomo yao, jambo hilo si nzuri, maanake watu wengi wao hawajapata kazi.
Ala.
Hawa viongozi wetu wangetaka kutusaidia vizuri, wangetoa mswada wa kutengeneza kazi kwa vijana, jinsi ambavyo kazi ukimaliza tu masomo yako hauna haja uwe na wakati mwingi wa kulipa pesa hizo, kazi iwe ya kungoja.
Ukweli kabisa.
Maanake kazi katika serikali hii inatoa kazi kama chini ya 100,000 na wale wamalizao shule ni zaidi ya milioni 1 katika mwaka mzima unapokwisha. Basi jambo hilo tungependa ukizingatia itakuwa nzuri.
Asante. Wakili ya Akiro, nikija kwako, wazo lako la mwisho, ongeza kilo ama utoatoe kilo kwa swala nzima la uamuzi wa mahakama kuhusiana na BBI.
Naam. Asante sana Mariam. Kile ambacho ningependa kuambia Wakenya kwamba kubadilisha katiba si baya. Ukitazama ama ukiangazia mataifa mengine mbalimbali, kwa mfano taifa la Hungary ambalo limeendelea sana kiuchumi, walipata katiba yao mpya mwaka 2013 nisipokosea, lakini tangia mwaka huo hadi mwaka wa 2019 ni kana kwamba wameshabadilisha katiba yao karibu takriban mara nne. Kwa hivyo kubadilisha katiba sio jambo baya, lakini sheria yenyewe inazungumza. Ukienda katika kipengee cha 259 ya katiba yetu, utaelezewa pale, utapata pale ikinukuu kwamba katiba yenyewe yazungumza chochote ambacho ungelipenda kufanya kupitia kwa katiba, lazima ufuatie zile mipangilio, zile kanuni ambazo zimewekwa pale na katiba. Ya pili ama ya mwisho, jambo la mwisho ambalo ningeweza kusema ni ya kwamba tuweze kuheshimu maamuzi ya mahakama na tuweze kuwapatia waamuzi au hakimu wetu ile usalama ambao unaofaa, na pia mzozo ulioko kati ya tawi la executive na tawi la judiciary linaweza kutatuliwa, tuweze kupata yani ile interdependence. Kuna independence na interdependence. Jambo la independence lilizinduliwa mnamo takriban mwaka wa 1748 na huyu Ustadh Baron de Montesquieu katika toleo lake la The Spirit of the Laws, ambapo alisema ya kwamba serikali inapaswa kuwa na migawanyiko tatu katika tawi la bunge na tawi la executive na kisha tawi la judiciary. Lakini tulipoendelea tukapata ya kwamba kuna mambo mingi ambazo haya matawi yote lazima yafanyike nini? Yahusike. Kuna uhusiano ambao lazima
Kweli. Kweli.
ukae pale. Kwa hivyo waweze kutatua shida iliyoko kati ya judiciary na executive, tuweze kuona ya kwamba uamuzi wa judiciary si revisiting ya executive, na uamuzi wa executive sio revisiting ya nini?
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Ya judiciary.
Ukweli.
Kwa hivyo hayo ndio maoni yangu ya mwisho. Asante sana.
Nakubaliana sana nawe, nasema asante, shukran. Akiro hapo wakili Akiro, naona kwamba unakiri ya kwamba Vitaji ama mataji haya yote, matawi haya yote lazima yakubaliane na yafanye kazi pamoja ili kama tunataka BBI iwe ama isiwe. Kabla tujamalizia, kwa sababu ningetaka pia tuone maoni mengine ya Wakenya pale nje, maybe mnaweza kutusaidia vile ambavyo mnapatikana pale katika mitandao ama mahali mtu anaweza kupatikana. Nitaanza na wewe Bwana Sadika.
Pale katika Facebook napatikana kama Hillary Testimony Sadika. Ukiangalia katika Instagram ni Hillary Sadika na pale Twitter ni Ambassador Hillary Sadika. Naam.
Ukweli kabisa Bwana Sadika.
Na kwenye mtandao wa Twitter napatikana na jina @SilaAkiro ama Silas LLB ndio jina. Kwenye Facebook, mtandao wa Facebook utanipata na Silas Owiti, LLB. Ukiingia kwenye mtandao wa Instagram pia ni Silas Owiti, LLB. Na pia kwenye mtandao wa LinkedIn napatikana na Silas Owiti, LLB.
Kidijitali, mpenzi mtazamaji, sisi ni watu ambao wanatambulika, ndio maana moja kwa moja kutoka pale upande wa Zoom ningetaka kumkaribisha tena Bwana Dick Osala atupe maoni yake ya mwisho kuhusiana na swala nzima la BBI, vile vile atukumbushe mahali ambapo tunaweza mpata, kama sio social media tunaweza mpata wapi na mambo kama yale.
Asante sana. Nina maoni ya mwisho nne. Ya kwanza ni haki ya kila mtu kusikizwa. Wale ambao tunaita petitioners walikuwa wamesikizwa katika mahakama kuu, kisha uamuzi ukatolewa. Wana haki ya kuenda katika Court of Appeal, kisha mtu ambaye hataridhika ataenda katika Supreme Court. Ya pili, ninapendelea ule uamuzi kwa kuwa ilisema vizuri kuwa mwanasheria mkuu ambao tunasema ni Attorney General sio mfanyikazi wa rais, yaani rais sio mteja wa Attorney General. Kwa hivyo hiyo mara nyingi Attorney General amekuwa akifanya kazi kana kwamba anafanyia rais badala ya kufanyia wananchi. Kwa hivyo tunapendekezea hayo maoni ambayo mahakimu walitoa. Ya mwisho, si ya mwisho bali ya tatu, hakuna haraka na BBI. Hatupasi kukuwa na haraka, inapaswa tuchukue wakati wetu, watu waelimishwe, waelezewe ni nini na nini kiko katika kile kijitabu kinaitwa BBI. Ya mwisho, niko na shida na BBI kwa sababu ilisema yule ambaye anapaswa kuanzisha BBI anafaa kukuwa Wanjiku, yule mtu wa chini zaidi ndio anapaswa kuanzisha mradi wa vitu kama BBI ama referendum ile ya popular initiative. Nina shida kwa njia hii. Yule mtu wa chini ambayo tunamtambua kama Wanjiku hana uwezo wa kufanya kitu kama BBI. Hawezi kupata hao watu wa 1 million ambao wanapaswa kutia sahihi. Hawawezi kukuwa na zile watu tunaita resources ya kufanya hizi juhudi. Kwa hivyo lazima pia tuangalie, tukisema ni Wanjiku, je, Wanjiku ana uwezo wa kufanya ile ambayo inatakikana? Kwa sababu tukiendelea hivi itakuwa ngumu sana kubadilisha katiba, ingawa hata kama itakuwa inahitajika ibadilishwe. Asante.
Ukweli kabisa. Tueleze mahali ambapo tunaweza kupata katika mitandao ya kijamii ama mpaka pale nyumbani na mambo kama yale, tukimalizia mbio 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 kwa sababu muda unatukimbisha.
Facebook ni Osala Osala, Twitter ni Dick Osala, kisha Instagram ni Osala Osala.
Ukweli kabisa, tunashukuru sana. Tumekuwa sebuleni ama bado tumo sebuleni, ni kumalizia, tunamalizia, na nashukuru sana Bwana Sadika ambaye na tunakutakia kila la heri katika kuwania kiti cha ubunge pale upande wa Roysambu. Nashukuru sana Bwana Wakili Akiro Kwa kujitokeza na kutusaidia kuchambua mawili matatu kuhusiana na uamuzi wa BBI ama wa mahakama kuhusiana na BBI. Vile vile kutoka pale upande wa Zoom tunashukuru pia Bwana Dick Osala amesaidia sana.
Asante sana.
Sebule tutalifungia hapa, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu natumai wakati ujao nikiweza kuwaalika hapa katika sebule mtaweza kujifikisha ama mambo kama yale.
Tutakuja.
Shukran tena zaidi mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, kumbuka unaweza endelea kuongea nasi kutoka pale upande wa Twitter, unatupata @kutv_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OjwangMariam, unaanza na hashtag vipi Mariam. Ningependa pia tuangalie Wakenya pale nje wanaendelea kusemaje kuhusiana na swala nzima la uamuzi wa mahakama kuhusiana na BBI. Tazama.
Faith Gatwiri. I am a third year student here at KU, taking gender studies. Yeah.
What is your general opinion as a youth, as a lady, as a student on BBI?
Okay. As a youth, I think there are some provisions there that are good for us, and they will make, for example, the relief, the tax relief, it will really help the business people, youths doing business, to be good for them. And as a lady, I don't think it is such a good idea with the gender provisions, because the constitution already has the two-thirds gender rule, and it has not been implemented yet. So I don't think there'll be a difference with this BBI, because if it hasn't worked with the first one, I don't think this will change it because it's BBI. It's the people to, it's the policy needs to be implemented with the government right now, not that the changing of the constitution will really make a big change in it. Well, the court sees it as an illegal process because it wasn't started by the ordinary citizens. That was one of the reasons for stopping it. But I think it would be fair if they actually start with ordinary citizens, get their opinions, and then bring the BBI to the table for us to decide. If it started legally, I think it will be a good thing. But as for now, I think it's fine that it was stopped because it's not really legal according to the court.
Kwa majina ni Vincent Mazimba Aroni, mimi ni mkazi wa KM. Mimi mambo na BBI ni support ipite isipite, mi bado nitabaki tu kuwa hapa bado nikinyoa. Unaona? Sasa wasimamishe wasimamishe, mi bado I will remain where I am. Hivyo sasa mimi sioni haja ipite isipite, mimi bado nitaendelea kuwa na kazi yangu na hii kuja kitu itakuja kunisaidia hapa mahali niko.
So BBI ina affect kazi yako?
Na hata hakuna kitu ina affect kazi yangu. Juu mimi hapa nikiamka kila siku mimi ndio naamka kuja hapa, si ndio? Ama hii BBI ni ya big fish, hao wenye wako juu ndio itasaidia, ndio wanataka wang'ang'anie hiyo nini ipite ama isipite, unaona? Wao lazima wanataka tukisema isipite, ikipita ipite, isipite isipite, bado itaendelea na tutaendelea tu kukaa na hiyo maisha tuko nayo. Wao tumewapitisha na wataendelea tu kuendelea na kama kenye wanatafuta watapata.
Kwa majina naitwa Mwanetu ama Bakari. Mimi ni mkazi wa hapa KM, nafanyanga kazi ya hoteli. Ndio kazi nafanyanga. Maono yangu kuhusu BBI naona haifai, haifai kabisa, vile ni kama ilifanya kulazimishwa bila mwananchi wa kawaida kama mimi kuisoma na kuijua.
Na unaona kama BBI inafaa kuishia hapo kotini ama inafaa iachiliwe itoke kotini ikuje referendum uchague kama unaitaka ama hauitaki?
Kwa maono yangu naomba hiyo BBI ishie hapo hapo, isiendelee zaidi. Hiyo ndiyo maono yangu.
Haya, nashukuru sana.
Karibu.
Okay, I'm James Gumbe. I'm a resident of KM and I'm a designer by profession and I just do business at KM.
As a normal citizen, what is your opinion generally concerning or on BBI?
Yes. Yeah, BBI, though I've not read it, I've not gone deep into it, but I've heard people talking about it. They have been saying 1, 2, 3 about their leadership hierarchy and all, the additional and the whatever they are supposed to subtract from the leadership, and also just general what it entails and what it can be, it can help the normal mwananchi. Yes.
As a normal mwananchi, what do you think is the effect of BBI on you and your life?
Yes.
Is it helping you? Does it not help you, or anything in general?
Yeah, it somehow it can be of good help, but on the other hand, it also pinches the normal mwananchi. On let's say, for example, on the leadership, if they increase number of leaders or who are going to lead the whole country, the addition of the prime minister, the so on, you see there will be, let's say the salaries are going to these individual persons. These are now an increase in, let's say if you are paying these people, the leaders who are getting pay the payments, it's going to increase the taxes for the normal, because we are going to get deep into our pockets so that we can be able to pay those who are working on above there. So the normal is not benefiting on this area.
The High Court of Kenya on Thursday stopped the BBI process, terming it null and void, illegal and unconstitutional.
Yeah. Yeah.
But that case has been forwarded to Court of Appeal.
Yeah.
Do you think it is fair to stop the BBI process at the court, or it should be brought to the Kenyans in a referendum to vote yes or no?
Yeah, I've heard about that, but what I can say is that when BBI started, when these people came up with BBI, the initiative itself, I think the court knew when it was starting. They never advised these people who started this initiative on how they should go about it. Why now stop it while they knew about all the whole process? They never advised the president plus his counterparts on about it. So it's going to be unfair to stop it.